Zungumza na yeye kutoa maoni yake kwa hiki kinachoendelea. Mnandi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama, tunaendelea kulijenga taifa, lakini wenzetu wanaendelea kuharibu mazingira ya taifa, lakini naamini wenye mamlaka wanaona na wanasikia, naamini watalifanyia kazi muda mfupi ujao. Hatuna shaka kwenye hilo.
Mnandi, leo umealikwa futari nini? Naona kofia kubwa.
Mimi kuvaa baragashia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kawaida, hata kipindi cha kwani hata kipindi kofia hii nilikuwa naivaa kipindi cha Mzee Magoma.
Sio kawaida Mnandi, tumezoea kofia yako ile. Wanasema Mungu usinione.
Hii special Mzee Magoma. Kwa hiyo nilivyomaliza jambo la Mzee Magoma ilirudi kwenye kabati, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani umewadia. Huu ni wakati wa kuvaa baragashia. Unajua kapelo zetu zingine zina kampuni za kubeti na nini. Kwa hiyo ndio muda wake. Kwa hiyo inavaliwa na masuala mbalimbali yanaendelea, lakini nadhani huu mwezi unaelekea ukingoni, lakini masuala mbalimbali yanaendelea ambaye hayastahili kuyasikia, sio kwenye michezo.
Ikiwemo kauli za wazee wa Young Africans, kauli za wazee wa mikoa wa Young Africans zimekuwa zikitoka. Kila mkoa amekuwa akitoa. Tumeshuhudia Dar es Salaam, tumeshuhudia Dodoma, sijui tumesikia Zanzibar huko Lindi, wazee wanatoa kauli zao. Mnandi, kauli hizi za wazee wa Young Africans ambazo zinasisitiza kuwa hawachezi mechi yoyote ambayo itakayopangwa na bodi ya ligi kwenye ratiba kuhusu Simba Sports Club.
Kwa mimi nikuulize swali Bwana Salumu. Kuna ligi ya wazee hapa Tanzania? Naomba unijibu Salumu. Kuna ligi ya wazee? Wallace Karia ameianzisha. Sasa kaza wazee wacheze mechi gani? Sisi tutambui kama wana mechi yao, wana ligi yao sawa, naweza nikalijibia hilo. Ila kama hamna ligi ya wazee siwezi kuzungumzia habari ya ligi ya wazee. Hapa kuna ligi ya vijana, hakuna ligi ya maveterani. Kama hiyo ligi ya maveterani ya hao wazee vikongwe, sawa, ila ninachojua mimi wapo wale wachezaji wa zamani ambaye bado hawajafikia kufikia vikongwe. Maana kuna mzee na kikongwe, watu wetu tofauti. Hivyo ni vikongwe. Kwa wanaume ni kikongwe, kwa wakike anaitwa ajuza. Yaani kibibi kinatolewa ndani, kinaota jua, kinarudishwa tena. Ndio hivi sasa hizi vimetolewa sasa vinaota jua kila kona sasa hivi. Vinapiga kelele. Sasa mzee anatolewa anaota jua, uelewa wake uko sawa sawa.
Na msimamo wao wazee hawachezi dabi na wewe Mnandi.
Hawana ligi, wazee hawana ligi hapa Tanzania.
Huku wakishinikiza wakiwasisitiza wale viongozi.
Sasa dabi na mimi watakuja kucheza wapi? Kwenye mabwawa? Hiyo ligi na sio utaenda kucheza kwenye mabwawa. Wazee wana ligi gani hapa Tanzania? Kama wazee kuipo ligi ambayo imepitishwa, mimi nitakubali kwamba wazee wetu watu wacheza na wazee wao, lakini ninachoamini mimi hakuna ligi ya wazee. Ipo ligi ambayo wana uwezo wa kukimbia riadha. Wewe hata kufukuza kuku wa mdoli uwezi, unapiga piga kelele. Sasa wewe mzee, hicho kikongwe. Saizi akili inarudi nyuma. Wewe hujui mzee akishafika miaka 90, maana akili inarudi nyuma. La jana anaongea leo na la leo anaongea jana. Haujui hilo? Hujui? Hivi wale wana mamlaka gani ya kumwambia rais wa TFF wanampa siku 7 au Mbelazi? Au Mbelazi kakosea nini yule? Eti yule Ombelazi kakosea nini? Wewe unaelewa? Mbona tukio walofanywa Simba kule Mwanza dhidi ya Pamba, mbona sikuviona hivyo vizee vitoke kumwambia yule mkuu wa mkoa iombe radhi Simba au ombe radhi mpira wa Tanzania? Waliibuka.
Kwani ilikuwa na wahusu wao ile?
Kwa hiyo sindano akichomwa kisozi safi, ila likichomwa bundi ila lina bichwa kubwa linaonewa, si ndio? Si ndio maana yake? Umenielewa Salumu?
Mimi nakuelewa Mnandi.
Sindano achomwe kisozi sio bundi.
Kisosi kwanza ndo nani?
Kisozi si kindege fulani cheusi kidogodogo kina mdomo mwekundu. Sawa, yule akichomwa sindano watu wanafurahia. Ila likichomwa lenye bichwa kubwa unalionea, wakati ndo lenye nyama nyingi na itakuwa lichomwe lile. Ndio hicho kinachoendelea sasa hizi. Wewe uliwasikia wazee baada ya Simba kufanywa fujo pale Mwanza? Yaani unaonekana kama Simba wameenda Cairo au wameenda Morocco au wameenda Tunisia, kumbe wako Tanzania. Wewe jiulize tu kwamba Simba anafanywa matukio ya ajabu na watu wenye nchi yao wamepewa dhamana na wananchi kwamba waongoze taasisi fulani, wanafanyia fujo kwenye michezo. Sasa unashangaa hivyo vizee kuibuka na kuongea vitu vya ajabu. So wamekwambia wenyewe mpira huu wetu na nchi yetu. Kisa kile kimwenge cha rangi moja kile. Hata watoto wetu nyumbani ukiwaambia kwamba watoe jibu la mwenge, kuulizwa swali mwenge una rangi ngapi, wakijibu kwenye logo ile unajua wamefeli. Kama ile Abdalla kumuita Dula ile. Ile Abdalla kumuita Dula ndio hii. Ndio kinachoendelea sasa hizi.
Lakini Mnandi, wazee tumesikia viongozi mbalimbali, makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji, pia na wengine wamekuwa wakitoa misimamo yao huku wakisisitiza kuwa hawachezi dabi hiyo. Lakini mpaka sasa hivi rais wa Young Africans Engineer Hersi Said hajatoa msimamo wake wala kauli yake. Ndio kauli inayosubiriwa kusikilizwa na watu wengi.
Kwani huyo si ndio kiongozi walomchagua? Maana sio kumchagua, walomteua, kwa sababu uchaguzi wake ule kateuliwa, hajachaguliwa. Sababu wanachama wako karibia 10,000 lakini wameenda pale wanachama 2,000 tu. Kwa sababu kila tawi wanatoka watu watano. Yaani tawi linawatumia lakini wanatoka watu watano. Wengine wote wamekaa kwenye runinga. Engineer Hersi anachaguliwa, anapiga makofi kwenye runinga. Sana nasikia kule. Kwenye runinga anasikia. Kwa yule kateuliwa. Kwa hiyo wale waliomteua anawaheshimu na ndio maana kakaa kimya. Kawaambia nyinyi ndio mtazungumza sio mimi. Kwa hiyo kawasukumia mzigo wale, saizi wanaolojoka tu. Kama watu waliovaa upupu vile pembezoni na mito. So unajua upupu kipindi cha jua kama hili ukijikanyaga ukipita baba, kila dakika unajikuna. Ukiingia kwenye maji ukitoka unajikuna. Kwa saizi wanawashwa sasa, wanajikuna kila kona. Upupu ushawavaa.
Na hii bado sisi tulikuwa tunamtafuta adui yetu. Kajificha wapi sasa tumeshamuona. Yupo kwenye kichaka kidogo dogo. Palipobaki tunatia petroli tunamaliza. Hizo kelele unazozisikia hizo, yupo mwisho wake utausikia. Karia amewajibu. Sema mwambie aombe radhi. Kashawajibu tayari. Kaambia mimi sijibu kelele ya mtu yeyote. Mimi ninachojua mechi itatangazwa na iko pale pale. Sasa tunaona wanasema hatuchezi, hatuchezi. Uchezi nini? Ngoma au? Tutajua tarehe itapotangazwa. Watatuambia hiyo hatuchezi. Maana hawajasema tucheze nini, watatuambia watacheze nini.
Vita inaonekana ni kubwa Mnandi sasa.
Hii vita ni kubwa. Kwani neno ubaya ubwela wananichukulia masiala eh? Unajua kuna watu hawajui ni protocol ya mpira huu wa Tanzania. Huu mpira wa hivi vilabu viwili, Simba ni Yuda kwenye taifa hili. Sawa eh? Yuda. Yuda si unamjua ni mtu aina gani? Yuda manake ni msaliti ambaye kaenda kinyume na utaratibu wa wale wazee wetu, kwa sababu wazee walikusanya vijana wa aina mbili, wafanyabiashara na makuli. Wakawakusanya, lengo lao wapate njia sahihi ya kumuondoa mkoloni. Manake ilikuwa zamani mkikutana vikundi vikundi, mtawala anapiga bakola anawatimua. Sasa wazee wakajiuliza, tutapataje nchi yetu kama tukikaa tukijadili wanatutimua? Wakaangalia, nchi za wenzetu wanacheza mpira, ngoja tukajaribu kuomba timu ya mpira kwa. Wakiwa wanacheza wale vijana wetu, sisi tunakaa huku tunaangalia, tunajifanya tunaangalia mpira huku, tunajadili mipango yetu, watatupiga. Wakatumia slogan hiyo wakafanikiwa, wakaomba timu, ndio wameenda kwa mtawala. Hawezi kuambia tunataka kuanzisha timu ya vijana, ndio wakatumia jina sahihi la mtawala, Young, manake ni kijana. Wao wakabeba na bara zima la Afrika. Tumeanzisha timu ya vijana wa Afrika 35, ndio jina lile Young African. Wenyewe saizi wanajiita Yanga, kuto kujitambua kwa sababu hawajaenda shule hao. Sawa, ikaanzishwa ile timu, lakini sisi hatukuambiwa chochote wale vijana. Wale makuli na wale wafanya biashara kwamba tuna jambo gani, wale wazee wameficha. Kama sisi tumekusanywa kwa ajili ya mpira, sisi wote kukaa na makuli. Kuli nguvu zake za mizigo. Sisi tunatumia akili. Kuli anatumia akili kwenye kubeba mzigo. Kwenye mizigo yako nguvu tu, akili kidogo. Lakini nguvu ndio zinatumika sehemu kubwa. Lakini kwenye biashara, kama hujasoma somo vizuri la hisabati, huwezi kufanya biashara. Huwezi kurudisha change, huwezi kujumlisha. Wewe utafanya biashara. Mfanya biashara maana yake kaenda shule, kalizingatia somo la hisabati vizuri. Hasa muda wote anabeba mizigo wapi na wapi. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa tukaamua kujitoa. Kwa sababu si mpira, tukaona tuendane na hawa. Wao wanatumia nguvu, sisi tunatumia akili. Tukaanzisha timu yetu ya akili, wao baki na timu yao ya miguvu, tukutane kwenye mechi. Ndio sasa na sita sisi tukajitoa. Tulivyojitoa, mtawala aliwaomba vijana wake kipindi kile kile wajiunge na sisi, kwa sababu si anajua yeye hawa watu inawezekana wana jambo lao. Wazee wakawakataa wale, wakamwambia kaanzisheni timu yenu. Wale vijana wa wale mtawala yule mkoloni, wazee wakawakataa. Kwa tulivyojitoa sisi tu, akaona hapa hapa naenda kupata siri za mule. Mtawala akaja kutuomba sisi wao walezi wake. Atuhudumia kila kitu. Wewe Salumu utakataa? Na timu ya mpira inahitaji kila kitu, jezi, malazi, safari. Wewe utakataa? Tukakubali. Tulivyokubali ndio wazee walipoona hawa kumbe wasaliti eh. Ile walichokumbuka kwamba siri hawajatuambia. Wanajua wangetuambia siri pengine tungetoa. Kumbe na sisi tungejua siri tusingejigawa. Ila tulikuwa hatujui, tumeunganishwa tucheze mpira, tuweze kukaa na makuli. Sisi wafanya biashara tukaenda kuanzisha timu yetu ya kisomisomi. Na wao wakabaki na wale wazee, wakawabeba wakawavusha kwenye mto. Tukapata uhuru wa nchi hii. Tulivyopata uhuru wa nchi hii, lilianzishwa hapa jambo la kisiasa, Azimio la Arusha mwaka 72. Wenzetu wametoa mchango wao. Sawa, Simba hawakutoa. Wakaona bado wanaendelea. Sawa, kumbe hawa bado wanaendelea. Hawa bado wapingaje. Ndio mpaka leo hii Simba kwenye nchi hii hapendwi, lakini siku zote mtoto asiyopendwa na wazazi ndio anaoleta matunda nyumbani. Kwa hiyo hichi kinachoendelea usishangae, tunakijua toka miaka hiyo.
Mnandi, ninavyokujua wewe, historia kwako ilikuwa ni ngumu sana. Leo hii umekuja na somo la historia. Ulikuwa umeenda kuiba kwa mzee Matimbwa nini?
Mimi binafsi huyo mzee Matimbwa nimeanza kujuana naye hivi karibuni. Sikujua kwamba kumbe hichi kijiwe sasa hivi kimekuwa kikubwa. Kina wazee wenye data. Sasa hivi toka mtaani kote ninakopita naambia kuna mzee sasa hivi anatoa madini, anatoa rekodi. Nikamwambia huyo mzee yupo kwenye kijiwe changu pale. Mzee maarufu sana kwa sasa hapa. Muda mfupi tu kupiga bomu moja tu, watu milioni 1 wameshazimia huko. Data hizo zilivyokaa sawa sawa. Unaambiwa kiongozi wao ashakuondoka na dalizi. Yaani asionekane kavaa dalizi, kavaa na mabaibui kabisa ili wasimuone wataka kumpiga, wamuue. Kwa hivi vinavyoendelea manake walianza toka miaka hiyo. Mzee Matimbwa ametoa hizo data. Sawa? Na hata wale walio comment mule wa nyuma mwiko sijaona waliomkataa huyo mzee. Wote wanakubali manake kwamba data zimenyooka. Na mimi sasa nakupa data ile ya nyuma kabisa, hiyo ya nyuma kabisa. Wakati timu zinaanzishwa chimbuko. Wengi wanajua timu ya Makuli Azam. Timu ya Makuli ya kwanza ni hii.
Simba Sports Club.
Simba timu ya wafanyabiashara, na ndio maana jengo lao liko katikati ya mji. Makuli jengo lao lile kule la msaada kule. Kule ana uwezo wa kujenga nyumba. Mpaka muibie bosi.
Mnandi, siku ya jana imesambaa kauli ya aliyekuwa kocha wa Tabora United. Umeisikia kocha Anicet?
Anasemaje?
Hujasikia Mnandi?
Mimi sijasikia.
Nikusomee na nukuu Mnandi, kauli ya aliyekuwa kocha wa Tabora United. Nakwambia kosa langu ilikuwa ni kuwafunga Yanga.
Na kukaa nafasi ya Singida ni mbaya sana kwa ligi. Kuna timu inataka ichukue ubingwa kwa kupata matokeo kiwepesi. Sasa mechi za haki zimebaki mbili kwao, labda wakikutana na Simba au Azam FC. Kocha Anicet Kiazimaki ndo amesema hivyo, aliyekuwa kocha wa Tabora United.
Mwanangu, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na ndio maana kuna msemo unasema sisi tumesoma shule kuishi kwingi kuona mengi. Sawa? Na kuwa uyaone sio magorofa. Uyaone haya. Ndio tunayaona sasa hizi. Sasa hayo mimi ningeyajulia wapi hayo? Bila kuendelea kuishi hapa duniani.
Naona kisimu kidogodogo.
Na bila kukua ningeyasikia wapi hayo? Lazima nikue ndio niyasikie. Hivyo ukiwa unabebwa mgongoni sasa hizi unayasikia hayo. Hata ukiyasikia utayaelewa.
Lakini Mnandi tuliwahi kusikia kocha wa Young Africans, aliyekuwa kocha wa Young Africans Sead Ramovic aliwahi kusema ligi ya Tanzania intensity yake ni ndogo.
Utajua nyimbo za ngoma tu.
Wengi walitafsiri kuwa ligi ya Tanzania ni dhaifu. Kwa kauli kama hizi ambazo zimekuwa hazichukuliwi hatua wala kufanyiwa uchunguzi, zinaweza zikaja kuharibu ligi yetu.
Ziharibu ligi yetu kati vizee tayari vishaharibu ligi. Sasa iharibu mara ngapi? Vizee unaambiwa mpaka Njombe huko, nimeangalia mtandao mpaka Njombe huko. Vinaitisha mikutano. Yaani sasa hivi pale Jangwani hakuna kiongozi wa mpira. Pale sasa hivi kuna sanamu pale. Ukifika Jangwani ukiliona sanamu la nyuma mwiko, wewe unaenda unafanya ibada. Ukiliona sanamu la nyuma mwiko tu ndio timu yao hiyo sasa hivi. Na ndio kiongozi wao. Hawana kiongozi. Hao wanaongozwa na remote tu sasa hivi. Ukibonyeza tu unabadilisha chaneli kokote unapopataka. Sasa hivi. Kwa sababu mwenye mamlaka haongei, wanaongea wao kila kona. Manake kama kweli yeye hajawatuma wale wazee, sawa, na wale wahuni wa mjini hapa hajawatuma, manake saizi angetoka na kukemea. Hicho mnachokifanya sio jambo la kimichezo. Haya mamlaka mmenipa mimi, naomba mtuachie mamlaka tufanye kazi. Ulimsikia engineer na watu wake wanasema? Uliwasikia? Lakini mpaka sasa hivi wako kimya. Sawa, toka watoe barua yao mpaka leo wako kimya. Kwa nini? Manake wamewaagiza wale, wao wanashindwa kufanya kazi, wameamua kuwapa wazee kwa sababu mpira washauona mgumu huu msimu huu. Kila wakipiga wanapiga jiwe baada ya kupiga mpira. Kila wakipiga wanapiga jiwe. Na wao washazuia kufyeka mashamba yao ya migomba yale. Wewe umenoa shoka baada ya kukata mti mgumu unaenda kufyeka mgomba. Mwaka huu sasa migomba imepungua. Wamefyeka migomba yao. Wamekuta sehemu wamekuta mwamba sasa. Kila wakigonga shoka linatoka meno. Kila wakigonga mapengo mapengo kama babu wa miaka 100. Sasa watatoboa na hawajamaliza kufyeka msitu wao. Sasa huu ubaya huu utawafikia. Kwa mimi binafsi kauli hiyo ya huyo kocha inamaanisha kwamba Tabora wameshatoa pointi 3. Si ndio maana yake? Kauli ya huyo kocha
Aliliwa kichwa.
kafanyaje?
Kaliwa kichwa.
Kwani kashaachwa?
Ndio maana akatoa kauli hiyo. Maana amecheza mechi 14 amefungwa mechi moja tu.
Mbona kasema hapa msemaji wake juzi kaulizwa hilo swali analukaluka anasema anatua Jumanne. Sisi tunasubiri hiyo Jumanne kabla mechi yao ya FA tarehe 28 tunasubiri hapa, tumeambiwa Jumanne anatua. Leo si ndio Jumatatu? Inshallah panapo majaliwa Jumanne kesho. Christina Mwagala ametamba sana, nimemsikia kwenye chombo kimoja cha habari. Amesema atatua kesho.
Huyo ni kocha mpya tena.
Yule yule amesema kaenda kwenye kozi Kongo huko. Kwa hiyo anarudi kesho Jumanne. Kwa hiyo hao wanazusha vitu mtandaoni, sijui kocha akasema hivi, ngoja tuone. Kwa hiyo yeye kashasema, najua yeye ndio mwenye mamlaka kuzungumza kwenye timu, kwenye taasisi. Kashazungumza. Kwa hiyo hao waliozusha jambo hilo kwamba kocha huyo kaondoka kwa sababu ya kuwafunga viamba mkumbe, sijui ni nani. Sawa, ila unaambiwa lisemwalo lipo. Kama halina ukweli, majibu tutayaona. Wote si tuko hai hapa. Tuombe uhai. Tarehe 28 kwenye mechi yao FA sio mbali, tarehe 2 kwenye mechi yao ya ligi sio mbali. Maana tarehe 2 kuna majambo mawili. Kuna watu wanakipiga cha ndimu, alafu kuna watu wanapiga mpira wa gozi ule. Unajua mpira wa gozi? Kuna watu wanapiga lile tango la Mulungu ile. Unajua tango la Mulungu lenye mapele mapele. Likiingia kwenye mchongoma muda huo popote umeisha. Halina bleda. Unajua tango Mulungu wewe?
Puto hiyo.
Uchai kucheza?
Puto.
Ah, puto. Tango Mulungu alijui huyu. Anajua tango Mulungu huyu. Alijui lina mapele mapele, pira hilo halina bleda. Lina mapele mapele nje. Tumecheza sana hilo. Likipiga kwenye mchongoma limepasuka ukanunua lingine. Sababu bora lenye bleda ile kwanza lianze kuchoma ngozi ya nje ndio liende kufuata bleda ndani. Kwa hiyo binafsi wenzetu wanapiga tango Mulungu. Sawa, sisi tunapiga boli kule kimataifa. Wakimaliza mechi yao vizee vyote vilivyotoka vinavyopiga kelele, tumepata taarifa zao vyote vimefungiwa skrini kwenye viwanja vyote mikoani. Vitakaa kumwangalia mnyama Simba akiwakilisha ukanda wa Afrika Mashariki, sio Tanzania tu.
Mnandi, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakibeza mafanikio yao waliowapata na pia wakimbeza Wallace Karia. Maana nyinyi mashabiki wa Simba mnasema kuwa Young Africans mafanikio waliopata ni ndani ya uongozi wa Wallace Karia, na inaonekana hivyo ndani ya uongozi wa Wallace Karia Young Africans imepata mafanikio makubwa ikiwemo kucheza fainali ya kombe la shirikisho, imecheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini ametoka hapa hata ndugu yangu Mgosi wa Ndima, yeye anapingana nalo hilo.
Kwanza huyu madevu mnayomuona wewe Truth Media, hii ni chaneli kubwa sana East Africa, sawa, na Tanzania kiujumla.
Ni channel ambayo imekamilika, imekizi vigezo. Ukiona channel mpaka inapata matangazo manake TCRA wanachukua mzigo wao vizuri tu. Haiwezekani channel ya kunjunga mtu akaeka udhamini kwako, ni kitu ambaye hakiwezekani. Kwa hiyo ni channel kubwa, ni channel iliyotukuka. Saizi unatangaza habaya. Saizi habari ya mjini habaya. Sawa, sisi sasa hivi tuna kazi kununulia familia zetu habaya.
Jinsi kali kabisa kwa
Oh, habaya, habari ya mjini habaya. 300,000 huko. Oh. Saizi kama una hela habaya, wewe ubwabwa utaulia kwenye bahari. Yaani lazima uwe na hela ya habaya ndio utakula ubwabwa. Kwa hiyo binafsi hii ni channel kubwa, haipaswi kuzungumza vitu ambavyo havistahili. Huyu ndo tumemnoa sisi. Mashabiki wote wa nyuma mwiko hapo naona wanazungumza sasa hivi kuhusu football, na wengine sasa hivi wameshakuwa juu zaidi, akiwemo Makawila ameibuka kupitia sisi. Sawa eh? Ameibuka kupitia sisi. Kwa hiyo hata huyu Madevu ameibuka kupitia sisi. Ameona kwamba kumbe watu wanazungumza hapa wanaibuka. Kwa nini mimi nani sizungumze? Kwa hiyo na wao wameanza kuwa na confidence, sasa hivi wanatulia, wanajifanya wanazungumza mpira, lakini mimi nasema ni waimba ngoma tu. Ni washereheshaji. Kwa sababu huyu anamkataa Karia. Sawa? Wewe umepata ubingwa mara tatu mgongoni mwake. Umedhamini vilabu vinane mgongoni mwake. Barua kutoka kasi ya kwanza kabisa msimu ulioisha ya mchezaji ambaye vibali vyake havikukimia usajili wake, ambaye kawekwa kwenye mabano, hiyo imefikia TFF, haikufika hata kwa wase, taarifa tunazo. Imefikia kwa Karia. Karia ndo kaimaliza kule kwa Gianni Infantino. Sawa? Lakini ile kama tungeamua sisi kuibukia ile kuifanyia kazi, au bingwa msimu ulioisha angechukua Azam. Azam saizi ingekuwa anasema uko bingwa mara ya pili katika nchi hii. Lakini sisi tumetulia. Kwa sababu sisi tunajua muda wetu ukifika, sisi tutapiga mpira uwanjani, matokeo yatapatikana tu. Sababu mipango tuliyokubaliana kuchukua ubingwa mara tatu imeshaisha. Ndio maana mwaka huu tumekuja na kauli ya ubaya ubwela, kwamba huwezi kuniambia kwamba Simba miaka mitatu hakuwa na ubora kuchukua ubingwa. Ile alikuwa na uwezo wa kucheza robo finali, kwa sababu miaka mitatu yote waliochukua ubingwa wananchi. Sisi tulicheza robo finali zote za Champions League, hatujacheza shirikisho. Miaka mitatu ya Young African, Simba wamecheza robo finali za Champions League zote. Sawa? Kwenye miaka minne ya Simba, sawa, ya ubingwa, robo finali Simba kacheza mbili za klabu bingwa, shirikisho kacheza moja. Si umenielewa? Katika hizi sita, sisi robo finali za Champions League tatu, mafanikio yakaonekana. Si umenielewa Salumu? Kwa hiyo binafsi sisi tuna data nyingi za mpira huu wa nchi. Na ndio maana tukiwa tunaunguruma wananchi kwenye comment wanatukana sana, kwa sababu tunaongea ukweli. Kumuona mwananchi anatukana unajua umeongea ukweli. Kwa hiyo sisi ukweli lazima tuzungumze. Walibebwa ili wawe mabingwa mara tatu. Simba anafanya vizuri kimataifa, yeye anafanya vizuri nyumbani. Sawa? Baada ya kucheza fainali ya shirikisho wakaanza kutukana mamba. Wao bora kuliko sisi, nyie mwaka robo tu. Kila siku robo tu. Wao wakacheza fainali. Msimu uliofuata wakacheza robo fainali ya Champions League. Msimu huu wakaishia kitambaa cheupe cha kufuta kama tishu. Sawa? Wameishia kitambaa cheupe. Wapo. Hivi mtu bora anakosa kuwa na mwendelezo? Mazembe na mataji matano. Sasa hizi tunazungumza Mazembe anasuka mikeka Kongo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wydad ana mataji mangapi? Mawili. Lakini mpaka saizi anasuka mikeka Morocco, na hata mashindano ya kushiriki kabisa. Kweli si kweli? Lakini Simba Sports hana kombe hata hili, hana fainali hata hii, ana semifinal moja tu ya Champions League na fainali moja ya kombe la CAF mwaka 93. Lakini saizi Simba yuko kwenye nafasi ya 6. Sawa, yupo kwenye 10 bora Afrika. Kuna nchi ngapi? Kwenye nchi 54. Alafu uko kwenye 10 bora. Lazima uvimbe. Sisi tukipita nchi yote nje ya Tanzania, sisi tunapigwa saluti mpaka 10. Lakini kwa hapa Simba wao sasa hivi nakwambia Kongo, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Zambia, wote saizi wamekaa wanamwangalia Simba Sports tarehe 2.
wanasema Simba kapita.
Hii mikoa ya hapa yote watafunga skrini, vizee vote hivyo vya juu vilivyopitiliza hivyo na vile vibibi vya juza. Vote vitaangalia Simba akifanya akiwakilisha nchi pamoja na kelele zote unazozisikia hizi. Sawa? Sasa hao wewe unawaelewa? Wewe unaongoza ligi. Umechukua ubingwa mara tatu. Umedhamini vilabu vinane. Umesaidiwa kesi yako ya FIFA ukose ubingwa. Leo unasema Karia na watu wake waondoke. Kwa hiyo baniani mbaya lakini kiatu chake dawa. Eti baniani mbaya lakini kiatu chake dawa. Ndio hichi kinachoendelea hawa ndugu zetu. Wanashindwa kutambua mpira wa Tanzania. Sasa lazima tuwape data. Huyu kakaa hapa anaporojoka porojoka, anakataa mafanikio yake, ligi imepanda kupitia wao. Anamdanganya nani? Kama ligi hii ingepanda kupitia nyuma mwiko. Kama ligi hii ingepanda kupitia nyuma mwiko, mimi ningeamini kuanzia 2013 mpaka 17. Salumu, tujiulize, 2013 mpaka 17 ni miaka mitano. Young Africa akachukua ubingwa mara 4, Azam akachukua mara 1. Niambie ligi ilipanda thamani? Nakuuliza wewe Salumu, kuanzia 13 Simba aache ubingwa 12 mpaka 17 miaka mitano. Wameshiriki na Azam miaka mitano, shiriki kimataifa na nyumbani ubingwa mara 5. Je, walipandisha thamani ya ligi? Walipeleka timu 4 kupitia taifa letu katika miaka mitano. Lakini Simba 18 kuwa bingwa, 19 quarter final. 2020 ndio tulianza kupeleka timu 4. Sio Simba hiyo. Sawa, baada hapo na ligi si ndio ilianza kupanda thamani? Au sio hivyo? Wanasemaje wao? Si tumetoka sasa.
Kuchukua ubingwa mwisho 2021, wamechukua 22, 23 na 24. Ligi ilikuwa nafasi ya ngapi? Sio ya 5. Haijashuka mpaka nafasi ya 6. Saizi tulivyorudi tu. Hujasikia kwamba imeenda nafasi ya 4? Sio Simba huyo. Wao wako wapi saizi? Wanapiga kelele kwenye viungu vyao huko mabwawani. Wapo. Ligi haipandi kwa kuchukua kombe ndani tu. Wao wakae wakijitambue. Ligi ya Tanzania haipandi kwa ajili ya kuchukua ubingwa ndani. Na ingekuwa hivyo, wao wamechukua mara nyingi na sisi tumechukua mara nyingi kwenye taifa hili. Tulipeleka timu 4, tulipandisha thamani ya ligi. Ligi inapanda kwa kufanya vizuri national team, kufanya vizuri vilabu kwenye ngazi ya kimataifa kama walikuwa hawajui. Kwa hiyo Simba ataendelea kuiheshimisha nchi hii. Pamoja najua viongozi wengi wa nchi hii hawataki Simba afanye vizuri, lakini Simba ataendelea kufanya vizuri kwa sababu wanaumia na bado wataumia sana. Mwenye akili atabaki kuwa na akili tu, na wewe mbeba mizigo utaendelea kubeba mizigo yao. Kwa hiyo tuwaambie, msimu huu Simba bingwa wa ligi kuu, Simba bingwa wa FA na Simba bingwa wa shirikisho barani Afrika. So wao wamepeleka mikufu Ikulu. Ndege yetu imeacha kubeba ruti zake za kupeleka abiria kupata hela kuingiza kwenye nchi. Mama katoa ndege, mafuta juu, imeenda kukaa pale siku mbili, inasubiri wao narudi na mikufu nyumbani. Eti wanasherekea. Yaani umemaliza shule umepata cheti unasherekea. Ile ni gate pass kwenye kampuni. Hata ukitoka nje ya gate ukipata ajali kampuni haikutambui. Lakini mwenye kitambulisho chenye picha, hata akipata ajali kazini kwake, kapata ajali yuko baa, kapata ajali msikitini ama kanisani, kampuni inakuja kushiriki kila kitu. Lakini wewe ukipigwa pale nje ya gate, kampuni haikutambui, inakutambua tu ukiingia, ina nembo yake, ina namba, ina jina lako ile. Kwa hiyo wao wamepata gate pass wanapiga kelele. Kile sio kitambulisho. Ile ni gate pass. Sasa si msimu tunaleta kitambulisho ambaye ni kombe, sio mikufu. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wanaomzi yake Rais Karia wakatafute ligi yao. Huyu ndo kiongozi wa shirikisho la nchi na saizi ni mjumbe wa CAF kachaguliwa. Sio huyu akuteuliwa teuliwa huko kwenye mafungu ya nyanya sokoni. Huyu kachaguliwa. Sawa, na bado ana cheo kingine kutoka FIFA kinakuja. Wewe mwenzangu na mimi mkamharibie. Na mimi naamini mwana FA, naibu waziri wa michezo, nampa big hapo, ameongea vizuri sana kule Tanga kwamba huyu mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ule msemo kaukataa mwana FA. Mnyonge anyongwi na haki yake anapata. Manake ni Karia akamzungumzia mafanikio yake yote ndani ya miaka 8, AFCON mara 3. Lakini toka tulikotoka huko zaidi ya miaka 39, toka mwaka 80 hatujai kutinga AFCON, lakini toka 18, 19 AFCON ya kwanza mpaka sasa hii ya tatu. Sio bora huyo? Chani mara ngapi? Timu 4 Tanzania tunapeleka. Ligi imepanda thamani. Sio utawala wake. Rais wa dunia anakanyaga kwenye mechi kuangalia. Ushawahi kumuona rais wa dunia anakuja kuangalia mechi Tanzania? Toka nchi hii ipate uhuru, ushawahi kumuona? Lakini kaja rais wa dunia, kaja rais wa waamuzi, kaja mzee Wenger ambaye tulikuwa tunamuona akiwa Arsenal huko, lakini kakanyaga Tanzania. Na wote ukimshuhudia Simba akifanya ubaya ubwela hapa. Rais wa dunia anapiga saluti 3. Gianni Infantino. Na sasa hivi kwenye logo yetu hakuna Simba, hakuna ile nini nguvu moja. Kuna Simba Sports tu. Lakini kataja nguvu moja mara 3. Maana yake wao walikuwa wanafuatilia toka miaka hiyo. Kwa hiyo kuna watu hawajui Simba kashawahi kucheza na Manchester hapa. Na Manchester kafa hapa. Watu hilo hawajui. Sio yule Sevilla ulimuona juzi hapa. Manchester kapigwa na Simba hapa. Yule Manchester United kapigwa na Simba hapa. Kuna watu hawajui wanakati yule mzee, vile vikongwe vishapoteza mwelekeo wa maisha vile. Kwa watu waambie tu kwamba wasilete ambushi kwa chama chetu cha soka. Karia, kama umetoa kauli kwamba usikilizi kelele za chura, piga kazi. Na hiyo kamati huko ndani inachelewesha kupanga tarehe ya dabi. Hao ndio wanatufanya sisi tuanze kufocus kwenye mechi yetu ya Al Masry kwa sababu ya hawa. Taja tarehe, mechi watacheza tu. Kama hawataki kucheza, wataenda kucheza kwenye uwanja wao wa engineer aliwaambia kashawajengea Kaunda. Sisi tunaenda kucheza Benjamin Mkapa.
Mnandi, shukrani sana.
Nikutakie majukumu mema.